Bana mtazamaji wa Erasmi TV, karibu tena katika kipindi cha Ulimwengu wa Soka ambapo moja kwa moja leo naenda kuangazia game ya Madrid ambapo wamekipiga na Valencia, lakini pia game ya Barcelona ambayo inatarajiwa kukipiga na Real Betis pale nchini Uhispania. Lakini ni mimi Elisante Kelvin ambaye wengi hupenda kuniita Mido ya Boli, Mido Kisheti namba 8 uwanjani. Lakini pia niko na Manga Leonard. Manga, unapenda kuita nani mwenzangu?
Bwana, mimi napenda kuitwa golikipa mtukufu, golikipa yenyewe mtukutu kwenye chandimu chandimu chochote, yani pale unapojua shule lazima mimi nitaitwa tu, jina langu litakuwa Manga Manga. Na mpaka leo natamba na hilo jina langu la golikipa bwana.
Bana, Manga, usiniumizie.
Unajua zile kelele, bwana ni hatari bwana.
Kipindi hicho au si?
Hatari sana.
Okay bana, ambapo leo game ya Real Madrid na Valencia ambayo ilipigwa majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo vijana wa huyu wanamuita Carlo Ancelotti na vijana wa Carlo nani bana, hii ni kama vile Carlo mapacha
Ndio. Leo mapacha hao waliamua sasa kukutana.
ambapo game hii bana imeenda kuisha kwa magoli 2-1, ambapo imezaa magoli 3, ambapo bana watu wengi hupenda kujua line up, ambapo line up leo ilikuwaje la Madrid, lakini pia line up ya Valencia.
Matatu.
Hebu waambie kidogo line up leo imeenda vipi bana?
Kwa upande wa Madrid golikipa alikuwa Gonzalez, lakini pia beki center back hapo upande wa mabeki alikuwa Lucas Vazquez, Tchouameni, Rudiger pamoja na Garcia. Lakini pia viungo tulikuwa na Modric pamoja na Valverde, lakini pia ile safu ya viungo washambuliaji hapa juu walikuwa pana Diaz, Bellingham pamoja na Vinicius, lakini mshambuliaji mmoja pale juu ambaye ni Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe Faransa.
Faransa huyu.
Lakini pia line up ya waandamizi, line up ya walioshusha meli ya Real Madrid wenyewe walikuwa akina nani?
Kwanza hawa ni hatari kidogo. Kwanza hata mfumo nimeogopa kwanza. Walikuja na ule mfumo unaitwa mfumo wa 5-5-1. Huu ulinitisha. Mfumo wa 5-4-4-1. Ulinitisha kidogo.
Bana, mbali na kabla hujataja line hapo bana, mfumo wenyewe mimi nimekubali kwamba mfumo ni ule wa tukabe, tukimbie, tufyatuke, tufunge kwamba
Huyu anaitwa anambia tunakaba wote, tunashambulia wote. Nahisi leo Ancelotti hakuelewa mtego.
bana Ancelotti mwenyewe ameshindwa kuelewa kwamba namba 9 hakufungi, namba 9 anageuka kuwa kama mido, alafu beki anaenda na kuchapa goli
Yeah. Sema yeah, katika hii mechi bwana golikipa wa Valencia bwana ameibuka kuwa man of the match.
ambao wanamuita Mamardashvili,
Yeah. Yeah, amesaidia sana leo Valencia kuibuka man of the match. Na hii mechi ilianza pale ambapo dakika ya 13 tu Real Madrid anapata penalti, ambapo bwana Mbrazili mtukutu Vinicius anakosa mkwaju wa penalti mara ya pili mfululizo, ambapo hapo hapo dakika ya 15 Valencia anapata goli, dakika ya 48 Vinicius anarudisha goli, dakika ya 50 anarudisha goli, lakini dakika ya 90, dakika 5 za nyongeza bwana meli inazama bwana.
ambapo game hii bana mashabiki wa Real Madrid wamezidi kukata tamaa na title ya pale Uhispania, ikiwapelekea basi moja kwa moja kufocus na UEFA tu, kwa sababu ukiangalia katika ile mpango wa kubeba title ya pale Uhispania, basi Barcelona amezidi.
Yeah, maanake mpaka sasa tukiangalia Madrid ashacheza mechi 30 na ana pointi 63, lakini mwenzake Barcelona kashacheza mechi 29 na pointi 66, na leo ana mchezo mwingine. Kwa hiyo unaona endapo Barcelona atashinda basi kuna kagepu.
Bwana, unanikumbusha kwamba Madrid pale wanaposemaga bwana Barcelona tumekosea nini, kwa sababu
Tumekosea nini? Na ni ukweli Madrid anaweza akaogopa kukutana na timu nyingi. Unajua wengi sana sana hapo Ulaya wanakwambia klabu ya Real Madrid itaogopa kukutana na Barcelona, lakini isiogope na kukutana na klabu nyingine nje ya Spain. Yeah, na wanakwambia mpira na wenyewe Madrid sasa hivi wanakwambia sisi tuna focus na UEFA. Mpira mechi zetu ambazo tutacheza za ligi unaweza hata ukatuletea ile transition au big man ya Tanzania ikacheza na Madrid na ikaifunga, lakini sio Madrid itakayocheza UEFA bwana.
Bana, kwa sababu ukiangalia moja kwa moja ni kwamba prediction, kwa sababu ukiangalia Barcelona kufungi, Barcelona anakuchapa, yani yeye akufungi yeye.
Yule anakumiminia dhahama.
Bwana, basi mtazamaji angependa labda kujua line up, ambapo line up ya Valencia Alikuwa ni Mamardashvili pale golini akiwa basi akiruhusu bao moja tu pekee na akiwa man of the match, lakini backline alikuwa ni Vasquez akiwa Diakhaby, lakini Tarrega, Mosque, lakini Arons.
Yeah.
Lakini sasa hizi mido mtambuko, mido mkabaji ambapo mido pale alikuwa Almeida, akawa Barrenechea, akawa Guerrero, Lopez, lakini kule basi mshambuliaji alikuwa mmoja tu, alikuwa Sadiq, ambapo wakipelekea basi zahma pale Real Madrid.
Yeah. Ngoja kwa Sadiki.
Lakini pia katika mchezo ambao mashabiki wengi wanaotamani hivi sasa ni mchezo kati ya Real Betis na Barcelona.
Yeah. Na Real Betis sasa hizi imekuwa ni klabu fulani hivi ina mvuto. Yes, toka dirisha dogo hili lifunguliwe basi kuingiza baadhi ya maingizo mapya. Imekuwa ni klabu fulani hivi ina mvuto sana, ushindani mwingi.
Bana, ni kama Real Betis nao wameanza kama kuchapa, hawafungi saizi wanachapa na wao.
Yeah, wanachapa. Watu unajua mimi bwana sitakai kuficha timu yangu bwana. Mimi ni mpenzi wa Manchester. Unajua kila mchezaji wetu akishatoka akaenda nchi, akaenda timu zingine ni anawaka.
Unazungumzia Manchester United
Kumbuka Antony ni kijana wetu tumemweka pale kwa mkopo, lakini anachokifanya kule ni tofauti na ambacho alikuwa tunaitegemea akifanya pale Old Trafford.
kabisa, kwa sababu ukiangalia Antony hivi sasa amekuwa ni panga pangua ni first 11 ya Real Betis, ambapo amekuwa ni kipenzi cha mashabiki wengi wa pale Betis.
Yeah, mashabiki. Na amekuwa ni mwenye furaha sana sasa hivi, anaonekana ni mtu mwenye furaha zaidi tofauti na alivyokuwa Man U.
Labda ukisema furaha hapo, unajua labda inaweza ikachagizwa na nini furaha yake pale Betis.
Labda tungependa tupitishe hii ungetupitisha moja kwa moja kwenye nanilia hii mechi ya leo.
Bana, kwenye hii mechi ya leo bana, moja kwa moja line up ya Barcelona na Real Betis zimekwisha kutoka, ambapo takriban dakika 24 zikiwa zimebaki kabla ya huu mchezo kuanza, ambapo line up ya Barcelona akiwa goalkeeper ni Szczesny, lakini pia akiwa line zile backlines akiwa ni Kounde, akiwa Cubarsí, Araujo, lakini pia na Balde.
Yes. Hatari kweli kweli.
Lakini mido ni zile zile akiwa Pedri, De Jong.
Ile ni shida nyingine.
Lakini pia mbele kule akiwa Yamal, Gavi, Ferran na namba 9 akimalizia namba 9 ya magoli.
Yeah, anajiita mfungaji bora mpya anayeng'ang'ania Golden Boot.
Ikiwa anaangalia na vita ya mfungaji bora bana saa hizi pale Uhispania imekuwa kati ya Kylian Mbappe lakini pia na Robert Lewandowski.
Kylian Mbappe. Robert Lewandowski. Yeah.
Lakini pia line up ya Real Betis nayo akiwa golini ni Adrian, lakini backline akiwa ni Peraudi, Nathani, Bata na Ruibal.
Yes.
Lakini pia na wao zao akawa pale kuna Unai, Cardoso, Altimira, lakini winga akiwa Antony.
Antony, lakini pia pale juu sijaelewa mfumo moja moja pale juu inakaaje ile kitaalamu.
Bana, ni kama
Mfumo wao unaitwa 4 1 4 4 1 1.
ukiangalia kocha wa Real Betis ambaye wanakwenda kumuita kwa Manuel Pellegrini, ni kama ameangalia ile mechi ya Valencia akaja na yeye na mfumo wake ambao
Akakopi. Akaona sasa na mimi naweza nikaamua kwa maana nimeona pale mfumo wake sasa sijajua wakiwa wanashambulia watakani wangapi, watakuwa wanaenda na mfumo wangapi kwa ngapi. Maanake kama ni ukabaji wataenda hivi.
bana, ukiangalia hii mechi ni kwamba Real Betis wakati wanashambulia basi Antony anasogea mbele na huyu mwenzake Unai wanasogea mbele pale kutengeneza kama wanabaki ni 4-2-3-1, kwa sababu ukiangalia backline za Barcelona zikiwa hizi mbili akiwemo Kounde na Balde, wao huwa wanapenda sana kupanda, ambapo basi huyu Antony ndo anatumia hii chance kumlisha basi huyu Hernandez akiwa ndo namba 9 ya Real Betis, lakini namba 10 yake akiwa ni Lo Celso.
Aha. 3 1 panda. Ni hatari. Ni mechi yenye mvuto kwa mimi hapa bwana, yoyote ashinde bwana. Hii mechi ya leo bwana.
Bwana, ukisema yote ashinde, maanake unazidi kuwavunja moyo wale wawekezaji.
Yeyote ashinde. Na kwa wawekezaji najua ni Barcelona na leo wanaweza kawa wameweka magoli mengi sana. Na kesi najua Barcelona kwenye ligi ni kushusha dhahama tu.
For sure Barcelona kwenye hili bana afunge, ni kuchapa, ni zahma, yani ni full vurugu, yani ni kichapo cha bao 4 bao 5, yeye kwake ni kawaida.
Bana, basi mtazamaji wa Erasmi TV, na hapa ndo mwisho wa kipindi hiki bana. Kama kawaida, basi ukiingia pale katika mtandao wa YouTube usisahau basi kutusubscribe, tukiwa tunapatikana kama Erasmi TV, lakini pia kucomment na kushare ndo jambo lenyewe.
Mimi kwa kumalizia ni kwamba nikukaribishe mtazamaji wetu tena katika uchambuzi wa dabi London derby ya kesho ya Manchester na Manchester City.
Bana, nilikuwa nimesahau bana, dabi kesho inapigwa kati ya Manchester City na Manchester United.
Majira ya saa 12 dakika 30.
Bana, tutakuwepo hapa hapa pia kukuletea huo uchambuzi.